Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.
Ndugu zangu, preambo yangu nilitaka nieleze hivi. Kwa kweli ninadhani nilitamani nikae na nyie kuanzia ya sasa mpaka mtakaposema tumetosha. Na bahati nzuri uwezo huo ninao. Changamoto nilionayo kama mnavyofahamu, ninatakiwa tena Dodoma leo kwa ajili ya vikao vya bunge vinaendelea kamati, tunahitajika huko. Kwa hiyo nimesikitika sana kuona maoni ni mengi, muda hautoshi. Lakini toshe tu kwamba tunayo taasisi ambayo inatusimamia wote inaitwa TAMIDA, wameyaeleza mengi kwenye taarifa yao. Na kama kweli mngesikiliza aliyosema TAMIDA kwa kiwango kikubwa, yale ambayo yanasemwa na wajumbe yamo mle mle. Yanatofautiana kwa sababu kila mtu angependa kuzungumzia kesi yake binafsi, tukio linalomhusu yeye binafsi. Hiyo pengine ingetuchukua muda mrefu sana kusikiliza kesi ya mtu mmoja mmoja. Kwa maneno mengine, tunafanya kliniki ya kuwasikiliza wachimbaji. Labda niwatoe hofu na niwape comfort kwamba sisi tunafanya kazi ya kusimamia sekta ya madini kwa niaba ya Mheshimiwa Rais ambaye yeye ndio alichaguliwa na wananchi. Wananchi walimpa imani hiyo kwamba wewe nenda ukasimamie mambo yote yakiwemo na madini. Na yeye Mheshimiwa Rais akatafuta watu wa kumsaidia. Na kwenye sekta ya madini akatupata sisi wa kumsaidia, mimi pamoja na wenzangu. Sasa kama yule mkubwa kule, yeye anakuja kukutana na wafanyabiashara, anakaa nao kwa siku nzima. Sisi wadogo si lazima tulale ukumbini kabisa. Na kwa hiyo ndio maana nasema nasikitika, muda hautoshi, mambo mengi. Vijana wa hapa mjini mnasema muda mchache, mambo mengi. Haitakomea leo, tutakutana. Lakini kwa kiwango kikubwa cha mambo mengi yaliyozungumzwa hapo, kwa kusikiliza anayezungumza akiwa Dar es Salaam na anayezungumza akiwa Arusha, hivi ninavyozungumza Mheshimiwa Naibu Waziri na yeye ana mkutano kama huu mahali kwingine, yanafanana kwa 90%. Kwa sababu si nchi moja bwana, na watu ni wale wale, na mazingira ya biashara ni yale yale. Yako mengine mmeyazungumza hapa, tulishachukua hatua siku nyingi. Yaani kuna mengine mtu anazungumza tulishayarekebisha sisi miezi kadhaa iliyopita. Lakini kazi ya mkutano huu ni pamoja na kupeana elimu kidogo ili tuweze kujua nini kinachoendelea. Lakini kabla sijakuja kwenye hoja yenu, naomba niwahakikishie ninyi wafanyabiashara wa madini, Wizara ya Madini, mimi nikiwa waziri wake na wenzangu wizarani, tunawategemea sana ninyi wafanyabiashara kabisa. Na kuna mahali niliwahi kusema wenzangu wa Kanuna, nikasema tunawategemea sana ninyi kuliko ninyi mnavyotutegemea sisi. Nasema tunawategemea sana ninyi kuliko ninyi mnavyotutegemea sisi, kwa sababu ili Wizara ya Madini iwepo ni lazima wawepo wachimbaji, na hakuna sheria mahali popote inamlazimisha mtu kwenda kuomba leseni ya uchimbaji. Ni swala la hiari, yeye na familia yake ameamua nikaweke pesa kwenye uchimbaji. Akiamua kuacha, hakuna mahakama utampeleka. Unaweza ukampa leseni leo akasema mimi bwana, kuanzia leo sitaki tena, nitafanya shughuli nyingine.
Hivi wote wakiamua kuacha kuchimba, kwa mfano, Wizara ya Madini ipo? Kwa nani anamtegemea mwenziwe? Wizara ya Madini inawategemea sana wadau kuliko wadau wenyewe wanavyomtegemea Wizara ya Madini. Kwa hiyo msijione watu duni, msijione watu wanyonge, msijione kama watu mnapewa lifti. Actually mna haki zote, kwanza ya kuhudumiwa, pili ya kusikilizwa, tatu ya kuondolewa kero mlizonazo kwenye shughuli zenu. Hiyo ni haki kwa sababu ninyi mnalipa kodi na kwa kodi zenu nchi inajengwa. Haiwezekani yule anayelipa kodi ageuzwe kama mtu aliyepewa lifti. Mtu aliyelipa nauli kwenye gari, kwenye basi, anayo haki. Ni tofauti sana na mtu aliyesimama barabarani akapita mtu ana gari akamwomba lifti. Huyo aliyepewa lifti ujasiri wake kwa mwenye gari ni mdogo, kwa sababu mwenye gari ana uwezo wa kuamua kusema nasimama hapa na uwezo kumhoji. Ana uwezo wa kuendesha spidi 200, huna uwezo wa kumhoji, ila kama umelipa nauli una uwezo wa kumhoji ukamwambia hapana. Kwa hiyo wachimbaji wa Tanzania, ninazungumza hapa Dar es Salaam, lakini naomba nitumie nafasi hii kuzungumza na wachimbaji wote wa nchi hii. Nchi hii ni yenu. Rais Dr. John Pombe Magufuli anataka ndani ya sekta ya madini kuwe na mzunguko wa hewa ya kutosha. Anataka mazingira ya nyie kufanya kazi yawe mazingira rahisi, ili wewe umvutie na mwingine aje kuwekeza kwenye sekta ya madini. Hicho ndicho rais wetu anachotaka. Hicho ndicho Wizara ya Madini tunachotaka. Kama mnavyojua, tuko wengi, tuna tabia tofauti. Wewe unaweza ukaona tukio moja la mtu kukamatwa ukadhani limetokea hewani. Unajua hilo tukio mpaka limefikia hatua ya mtu kukamatwa limetokea wapi? Unajua mazingira yaliyofikia mpaka tukajua una madini hotelini, tumejuaje? Unajua ni nani aliyetupa taarifa na ametupa taarifa kwa kiwango gani? Kama ambavyo ninyi mnayo haki ya kusikilizwa, kadhalika na watoa taarifa wanayo haki ya kusikilizwa vile vile wakiwa wanatoa taarifa. Hoja wanapotoa taarifa lazima tuzichuje, tujue ni za kweli. Mimi niko wizarani, ninapata taarifa nyingi sana za watu wanaozungumzwa kuwa wanatorosha madini. Wako kweli wanatorosha, lakini wako wengine ukienda unakuta ni ugomvi wa watu wameamua kuchomana. Na hii inatufanya Watanzania wote tupate aibu. Ninazo kesi nyingi sana za watu, mtu na mume wake amegombana na mke wake, mke akaamua kutafuta mtu akampa taarifa tena ya uongo kwamba mume wangu ana madini mengi ndani, ana na dola nyingi ndani, ameficha, njoni mumkamate. Na tukienda kukamata tunakuta kila kitu kiko sawa. Lakini kwa nini hamtuhurumii? Tunachukua muda mrefu kudili na uongo wa watu. Wewe unadili, tukija lazima tufanye kazi. Tutafika tutakukuta, ndio Bwana Abubakar, tunazo taarifa wewe una madini ndani, tunaomba utuonyeshe unayo huna. Utasema sina. Tukaambia basi tujiridhishe. Wakati tunajiridhisha, utaratibu wa kipolisi upo. Naomba kuwarudia kuambieni, tusiwe wepesi kumlaumu polisi kwamba alikuja kunikamata. Tuwe wepesi kujiuliza kwa nini polisi amekuja kunikamata. Na kwa kweli kwa 80% ya taarifa zinazotolewa, hata huyu wa Morogoro anayezungumza alikamatwa Morogoro. Wewe si ndio ulikuwa umepakia viroba kwenye basi? Au ni nani? Sio wewe aliyekamatiwa Morogoro pale? Watu wanatoa taarifa, wakitoa taarifa tunafanyia kazi. Tukifanyia kazi sasa tuache kabisa. Hata nyie mtanishangaa. Actually humu humu ndani mnajuana, na kwa kujuana kwenu ndio mnatusaidia sisi kucontrol. Yuko mwingine anafanya kwa nia njema kama Mtanzania mwenye nia njema na uchungu na nchi yake kwamba madini yanakwenda. Yuko mwingine anataka kumkomoa mtu X. Sisi zote ni taarifa bila kujali zinatoka wapi. Nimeona niweke hilo wazi kwa sababu inaweza ikaonekana kana kwamba watu waliopo huku ndani kazi yao ni kukamata kamata. Lakini twende kwenye ukweli na namba zitusaidie. Hivi kabla ya watu kubadilisha sheria hii, hatujabadilisha hii sheria, hali ya sekta ya madini ilikuwa hivi? Ninyi mna dini, niambieni ukweli, ilikuwa hivi?
Naomba nirudie kuwauliza wapendwa wangu ninaowategemea sana kuliko nyinyi mnavyonitegemea mimi. Hali ya sekta ya madini kabla ya mabadiliko ya sheria ilikuwa hivi? Namba mbili, hivi urasimu uliokuwepo kwenye sekta ya madini na urasimu uliopo sasa hivi vinafanana? Kwa hiyo mabadiliko yote yanapotokea haiwezi kutokea siku moja yakafanana. Ndio maana wengi humu nyie kama mimi mlioa mkaolewa wengine wa kike. Wakati mnaoana na huyo mama hamkuwa na kila kitu. Wako wameoana hata nyumba wamepanga. Hawana kitanda, wanalala kwenye godoro chini. Taratibu wakanunua godoro. Baadaye wakatoka kwenye nyumba ya kupanga wakawa na nyumba yao. Taratibu, haya mambo ni mabadiliko, lazima yatokee, hayawezi kutokea siku moja. Shida ni wakati wa hayo mabadiliko mkachukua muda mwingi kulaumiana kuliko kutafuta suluhu. Ninyi ni partner wetu kwenye kutenda kazi hizi. Tuambieni ukweli na sisi tuambieni ukweli. Nitawaambia kila hoja, hata hoja ya Chipstone. Tulishatoa maelekezo muda mrefu. Lakini kama mnavyojua, anaweza akatokea mtu mmoja ana nia mbaya ndani ya serikali, isionekane ni serikali nzima. Ni huyo mmoja na tunashughulika nao watu wa namna hiyo. Mimi nataka niwahakikishieni Dr. John Pombe Magufuli ambaye ndio kiongozi mkuu wa nchi hii na ambaye ndio mwakilishi mkuu wa Watanzania, anataka maudhi kwa Watanzania yatoke. Na mimi nitapimwa kwa hilo, kwa kuondoa kero kwenye sekta ya madini. Kama mimi ni waziri na kero zipo, uwaziri wangu hauna maana. Manake sitatui matatizo ya watu. Kama mkuu wa wilaya yuko hapa, watu wake wana kero ndani ya wilaya yake, ukuu wa wilaya yake hauna maana kwa sababu hatatui matatizo ya watu. Mimi ningependa wachimbaji tukutane ana kwa ana, sio mnasubiri mkutano Mheshimiwa Rais amekuja muandae mabango. Maana yake ni kwamba sisi hatujatatua changamoto zenu. Ndio maana tunatenga muda tunakuja, changamoto wengi hamji. Kuna leo tuna mkutano hapa, hajafika hapa, majibu tutayatoa hapa, lakini siku ya mkutano naye na kabango kake. Majibu yashatolewa miezi 6 iliyopita, watu walishahama huko, lakini ana kabango kake. Mheshimiwa Rais, tunaonewa, tulishahama huko, tunaambiana ukweli. Na mimi waziri wa madini Dotto Biteko, moyo wangu una chumba na sebule. Nakwambia ukweli. Ukiniambia hili ni la kwako, nitakwambia ni la kwangu, nitakaa nalo. Ukinitukana sitakuchukia, lakini nitajiuliza kwa nini umenitukana, nitafute solution, twende mbele. Mama Consolata huwa tunapigiana na namwambia ukweli, hili mama haliko kwenye mamlaka yangu. Lililo kwenye mamlaka yangu, Mama Consolata yuko hapa leo, aseme hadharani, aniambie moja lililokwama lililo kwenye mamlaka yangu lishindwa kumsaidia. Kama liko nje ya mamlaka yangu, kazi yangu ni kuwatafuta wengine wale wenye mamlaka na jambo hilo ili walifanyie kazi haraka, tuondoe kero hizi. Hakuna kitu kilichoniuma Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hujagundua tu. Nilivyokuwa naona mikono bado mingi, makaratasi yanakuja mengi, maana yake hao watu wana mambo mengi, time haitoshi. Sasa serikali imefanya kazi kubwa. Hivi ninavyozungumza hapa, mapato yanayotokana na sekta ya madini mkoa wa Dar es Salaam mlivyokuwa mnapata kabla ya uanzishwaji wa hili soko ni mashariki na magharibi, hayafanani. Kwani wafanyabiashara wa madini hawakuwepo kabla? Mwenye katibu mkuu amesema mfanye hii biashara kwa muda wa miaka 30. Niambieni rekodi mliokuwa mnaipata ya mapato yanayotokana na madini inafanana na miezi 6 toka soko limeanzishwa? Walikuwa wanapeleka wapi? Kulu haki warau kanamula. Tuambiane ukweli hapa, yalikuwa yanaenda wapi? Kama nchi nzima kwa mwaka mzima tulikuwa tunakusanya fedha kutoka kwenye sekta ya madini zinazoingia serikalini mwaka mzima. Tena nazungumza hii miaka hivi karibuni, mwaka 2015 bilioni 196 peke yake. Nyie mnaona ilikuwa sawa? Tumeanzisha masoko hata mwaka haujaisha.
Tumeshakusanya bilioni 243 mwaka huu wa fedha, na tunataka tukusanye bilioni 470. Watanzania hawa mnaowaona leo wanazungumza biashara walikuwa madalali wa watu wako nje, kazi yao kuwakusanyia watu. Hapakuwa na Mtanzania aliye na export permit isipokuwa migodi mikubwa tulikotoka. Mwenye export permit yuko Dar es Salaam hapa, ila kuna Makonde mmoja anahangaika kwenye migodi huko Geita kumkusanyia dhahabu bwana mmoja yuko Dar es Salaam. Leo mimi ninasimama na ujasiri mkubwa, tumetoka huko. Watanzania wenyewe wana bargain Dubai wauze wapi dhahabu. Ni heshima kwa Watanzania. Tumewatoa Watanzania kwenye udalali wa madini, tumewatoa Watanzania kwenye umanamba wa watu wa kuwakusanyia watu madini na kuwapelekea mabwana nje. Leo Watanzania wenyewe wanakwenda kuzungumza, hata kama hajui English, hela haihitaji lugha. Mtaandika kwenye calculator, mtaelewana. Hiyo ndio heshima rais anataka kwa Watanzania. Na hiyo ndiyo mimi nawaambieni nitakufa nayo kuhakikisha kwamba ninyi wachimbaji wa Tanzania, wafanyabiashara wa Tanzania, mnapata heshima hiyo kwenye rasilimali ambazo Mungu aliwaumba akawaweka hapa. Mtuambie ukweli, tunakwendaje vizuri. Nimetembelea ofisi hapa, nimemkuta Banju, sitaki kumtulia mfano peke yake, watu wasije akasema ninampendelea, lakini at least tunaona mtu ana systems kwenye ofisi yake. Unaenda kwenye ofisi tulikotoka, mtu unakuta ni tajiri, mwambie nipe rekodi yako ya mauzo ya madini, hupati hata ya siku moja. Rais Magufuli amesema hapana, tuangaliane. Kwa hiyo wakati wa mchakato huu tunapohangaika hivi, wako watu wataumia. Kwani Mheshimiwa Rais anaposema na watumbua, sasa anatumbua kunyosha nchi. Wanaotumbuliwa wanafurahi. Ukiwapa maiki kuzungumza, si watasema mengi tu. Unaweza ukazungumza watu wengi walio, nikiwaorodheshea matukio ya watu tuliowakamata na madini nyumbani mwao, kwenye mahoteli aliyosema huyu, haya ya kuuziana kwenye mahoteli, sisi tunawakamata karibu kila siku, tumeacha na kutangaza. Sasa tuseme nini basi? Tukae kimya? Ndege inapowaka inaunguruma sana, ila ikitulia kwenye cruising point muungurumo unabadilika. Kadhalika na mabadiliko hivyo hivyo. Wakati wa mabadiliko, kama mama anayejifungua, kuna mateso na maudhi atapita hapa katikati. Mama mjamzito alikuwa anakimbia, hataweza kukimbia. Kuna wengine alikuwa ampendi mmewe akiwa mjamzito, anampenda maradufu. Akitoka anaanza kulia tena, anachukua na shati lake ndo anajifunika. Unajua haya ni mabadiliko yamekuja hata kwenye sekta hivyo hivyo. Ila anachotaka kuwatoa wasiwasi, serikali kwa upande wake, wale wote wanaozingatia sheria, wale wote wanaofuata taratibu hawata